Haya bwana, tupo nyumbani hapa kwa mama yake Tajiri Chui, na ni sehemu ambayo toka ile siku tatu nyuma zimepita, mama yake Tajiri Chui kuonekana yupo pale kwenye gadeni yake na akawa kama anataka kuzimia hivi, mkono anatikisa hivi baada ya kupewa hela. Sasa ikaonekana kama hali yake ya kiafya haijakaa vizuri. Sasa atatuambia baada ya hapo ilikuwaje mpaka movement yote imetokea mpaka sasa hivi tumemkuta hapa kwake, tujue tu afya yake inaendeleaje. Mama mzima?
Namshukuru Mungu, mimi mzima kidogo, sio sana.
Shikamoo.
Marahaba, baada ya saizi.
Salama. Unaendelea vizuri kabisa?
Ah, sio sana bado. Bado sana kidogo.
Tatizo ni nini sasa? Labda siku ile, maana tuliona tu kwenye gari ulikuwa hutaki kuingia, lakini baada tu ya kushikwa mkono na mtoto wako ukaanza kuyumbayumba, ukaanguka chini. Baada ya kuanguka chini, ukapelekwa moja kwa moja kwenye gari ukaingia. Watu wanajiuliza, ulikuwa unakataa kuwa karibu na mtoto wako, iweje sasa ukaingia kwenye gari lake la kifahari Range Rover?
Sikukataa kuwa karibu na mtoto wangu, ila kilichonifanya siku ile tukutane, kwa sababu alisema anataka aombe msamaha, kwa sababu kila anavyotumia vitu nakataa, kwa sababu alikuwa anatuma watu. Sasa nikamwambia aje mwenyewe, ndio kuja, ndio vile akataka kuomba msamaha aniangukie kwa ile milioni 1. Sasa katika kuishika ile milioni 1 ikanikuta kunitetemesha mkono, mguu, mpaka nikadondoka chini. Umeona? Kwa hiyo nilizimia pale siku tatu, mimi nimezimia mpaka siku 3 nimezimia, mpaka kunitoa kule kunileta huku, mimi hata sielewi nimefikafikaje mpaka nimefika kwenye hii jumba leo nileta huku, maana gari lenyewe lilikuwa kama linapaa, yani kama linapaa vile ndani, yani sometimes uko kwenye maji unaona kama maji kwenye gari vile unaona maji kama yamejaa kwenye ile gari.
Siku tatu.
Sasa yani nihisi kama nimepanda mtumbwi, umeona, mpaka kunileta ne mpaka nimepelekwa hospitali mimi sijijui, mpaka nimeletwa hapa nyumbani ndo kidogo nimeletwa hapa sasa, nakuta nakotopelekwa nilikotokea kwengine nakoletwa kwengine, nikashangaa kuja hapa ndo nakutana na ile nyumba, nimeletwa hapa, nimeambiwa mama pumzika hapa.
Kwa hiyo unahisi kama ulipanda mtumbwi au meli? Mtumbwi wa vibwengo.
Nikajua pumzika hapa, labda anakuja kunichukua narudi nyumbani kwangu niliko kuzoea, anaambia ukae hapa. Sasa nakaa hapa nakaaje? Eh?
Na ukiangalia mazingira kweli nyumba ya kifahari.
Nyumba ya kifahari tena sana, na nyumba ni nzuri, na humo ndani ukiingia vitu vilivyo humo ndani huwezi kutamani kuondoka, lakini kwa mambo yaliyoko humo ndani haunaondoka. Jumba lina mauzauza, nyumba watu wanaimba humo, watu wanaimba humo, wanaimba majimbo yani nyimbo wanazoziimba humo ndani yani kama za kichauchau hivi, mambo ya miujiza, yani ni mengi, yani hapana mfano.
Wanaimba nini?
Yani unaweza ukasema kwamba hili jumba hili kweli mtu akiliona uko nje anasema yeye jumba si ndio ile watu la kukaa, lakini sio nyumba. Yaani hapa muda wote unaweza ukauliwa hapa ndani, muda wote ni masaa yote, kwa sababu sio nyumba.
Ni nini? Sisi tunaona ni nyumba, na nyumba ni sehemu garden yako, kama garden ambayo unapenda.
Wewe sasa unaona nyumba, lakini
Tajiri Chui anasema kwamba mama yake anapenda garden, anapenda bustani, na kweli ukiangalia mazingira umetengenezewa mazingira mazuri kabisa, kuna bustani, kuna garden.
Garden hii bora garden ile ya Ubungo, lakini sio hii. Ile garden yangu ya Ubungo ile ile yenyewe, lakini hapa ina mauza mauzauza lokopo hapa ukai hapa kuna paka moja hapa, likitokea hapa watu wote tutakimbia hapa, wewe mwenyewe lazima utakimbia. Yaani kuna bonge la paka hapa linatokea sasa hivi yenyewe limetokea hapa yani nyie mliona, lakini mimi naliona jinsi linavyonitisha hapa.
Huwa linatokeaga.
Umeona? Yaani nyie mliona, lakini mimi naliona jinsi linavyonitisha. Ili wewe usitegemee ukasema hapa pazuri. Hapa sio pazuri mwanangu, mimi naama.
Kwa hiyo paka linakuja tu la ajabu. Ni paka wa aina gani? Mkubwa kiasi gani?
Ni mkubwa mweupe mweupe hivi. Ni mweupe mweupe huyo paka. Yaani anakuja, yaani anatisha. Kwa kweli ana macho mengi, ana macho, yani macho yake akikuangalia lazima ukimbie. Mmeliona, mmeona hilo linasogea. Nyinyi mmeliona kweli? Nyinyi mmeliona?
Sasa huwa linakufanyaje ikiwa lina
Ile paka. Umeona? Umeona ile paka? Mmeliona au nyinyi hamlioni? Naliona mimi peke yangu. Nyinyi hamlioni. Mimi naliona mimi peke yangu.
Linaonekana.
Hili paka hili la maajabu hili jamani. Jamani naombeni nisamee jamani. Mimi nataka nihame humu ndani jamani. Yaani nishama vitu vangu vishaondoka vingine. Na hapa nataka niondoke mwenyewe, hapa pana paka hapa jamani.
Sasa huyu paka huwa anaingia ndani au ni hapa tu?
Ya, ndani anaingia huyo. Huyo ndani anaingia, umefunga mlango lakini utamshtukia yuko ndani tu. Unajua ameingiaje ndani.
Sasa tunataka kufahamu, ulisema unataka kuombewa, kufanya maombezi. Sasa na hizi dalili zote, kwa nini usimlete mchungaji au mtumishi wa Mungu au labda shehe nyumbani ukafanyiwa dua?
Aso kwa nyumba hii, lakini naenda kufanyiwa dua huko kwa nyumba yangu niko nataka kwenda kupanga. Ndio nitakaenda kufanyiwa dua. Lakini hapa sifanyii dua, hapa naondoka. Kwa sababu dua huwezi kufanya hapa. Mambo yenyewe kama haya ya mapaka, mambo hulali, unalalishwa nje, mara makaburini. Hapa silali. Hapa sifanyii, siombewi hapa. Yaani nitaenda kuombewa huko, lakini hapo kuombewa no.
Sawa. Ulishawasiliana labda na watoto zako labda kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kwenye nyumba ambayo tajiri Chui anamkuleta?
Watoto wenyewe wamesema mama, fanya haraka sana uondoke, atakuua hapa. Fanya haraka uondoke, atakuua. Na ni kweli mimi naondoka. Yaani leo kwanza hivi sasa hivi. Yaani tunapoachana na nyinyi na mimi naondoka. Naenda huko nikakae kwa wanangu mpaka nitakapopata chumba. Nipange.
Sasa umesema mpaka utapopata chumba. Hiyo sehemu ambayo mara ya kwanza ulikuwa unakaa wapi mara ya kwanza?
Alikuwa nakaa huko, mwanangu akanihamisha ndio kuleta huko na vitu vyangu vyote. Akanileta huko.
Bila kujua hivi vile ulivyozimia.
Bila kujua, bila kujua mwenyewe. Kahamisha vitu kule mwenyewe bila kujua. Kwa hiyo sasa hivi vitu vangu na mimi nimeshavitoa, nimevipeleka huko bila mwenyewe kujua. Huyo meneja yake ndo atamwambia kwamba mama kashahamisha vitu, kashaenda kupeleka kwa watoto wake mpaka atakapopata chumba akae sehemu yake, na maombezi ataenda kufanyiwa huko akiwa kwa watoto wake ndo atafanya maombezi. Lakini kwa mwanangu huyu sitaki kukalia hapa nikafanyia maombezi, sitaki.
Sawa. Sasa hivi mtoto unampenda, unamtaka, wanasema mama akataliwi au mtoto pia damu haikataliwi. Kwa upande wako unatoa kauli gani kwenye huo msemo?
Simtaki. Sababu kashanipa malazi kama hivi na mimi simtaki. Maana toka mwanzo nilikuwa nalikataa kusema mtoto akataliwi. Mtoto hata kinyia mkono haukati. Lakini kwa huyu nitaukata. Nitaukata, simtaki hata mtoto wenyewe kuanzia leo. Simtaki kabisa. Kanipa ugonjwa huu natetemeka mikono hivi.
Na kweli ukiangalia mkono, hebu uonyeshe vizuri hapa kwa juu.
Hivi.
Angalia huu mkono, taupiga picha vizuri, una kovu kabisa hapa. Umeona? Umeshapata hitilafu.
Hitilafu.
Umeona kovu hili? Aisee mama, pole sana.
Yaani mimi ndio hivyo muone, maana nikiongea hivi hivi mtasema oh, huyu mama labda mwanae anamsingizia mambo haya, lakini ili muda mfupi juzi tu limenipata nikiwa pale Ubungo.
Na ile kovu ni la muda mfupi tu.
Ndio limenipata ile kovu, kunipa ile milioni 1. Ndio mambo haya yamenitokea kama hivi, nimebabuka mkono ndio hivi unacheza cheza.
Umebabuka, unakuwa kama ngozi ya mamba hivi.
Kwa hiyo mimi jamani, kuanzia leo mimi mtoto siutaki, simtaki kuanzia leo mtoto.
Taonyesha vizuri huo mkono. Watu wanahisi kama unaigiza hivi kwa kile kitu ambacho kinaendelea.
Mimi siigizi, niko live.
Kwa sababu kweli mtu umefanana naye, mtoto wa kwako, kwa nini waseme unaigiza?
Siigizi.
Mama pia unaigiza.
Mimi siigizi, wao wanavyojua kwamba mimi naigiza, haya mambo sio ya kuigiza, lakini mimi mtoto namkataa kutokana na mambo yake, simtaki. Na wamama wengine wachukue mfano kutoka kwangu.
Watu wangesema labda mama bana, kula pesa hizo za mtoto wako vipi?
Na mimi siwezi kula pesa, nakula pesa kwa jasho langu, lakini kwa pesa za mtoto anazozitafuta ambayo hujui anatafuta vipi hizo pesa, siwezi kula.
Watu mbona wanasema mbona Diamond anakula pesa na mama yake, na mama yake kakubali vyote vitu anavyofanya mtoto wake Diamond.
Sasa umeshasema Diamond, mimi sio mamake Diamond. Mamake Diamond kalizika na mambo anayofanya mtoto wake, lakini sio mimi.
Ushai kuona mambo anayofanya Diamond na kama wewe mama ukasema bwana, haya mambo mimi ningekuwa mtoto wangu mimi ningemkataa huyo Diamond.
Tunayaona. Tunayaona na mimi hivyo hivyo angekuwa mwanangu na mimi hivyo na mimi namkataa kama mimi, lakini mama wa Diamond hamkatai mtoto wake kwa sababu anaona anakula maisha, lakini mimi sitaki maisha hayo.
Jambo gani ambalo la Diamond au msanii mkubwa unaona wanalifanya na upendezi nayo kama mama?
Kama hayo moja wapo Diamond ndio sipendezi nayo mambo yake anayofanya.
Kama vipi hebu sema?
Ndio kama hivyo naye katika mashirikina aliyokuwa na ushiriki wa Freemason. Kwa hiyo na mimi kama ni mamake naye analizika na mambo yanayofanya mtoto wake, mama naye aache tu.
Sawa sawa.
Atafute mwenyewe kwa jasho lake tu riziki ile.
Sawa sawa.
Tunautafuta mwisho, umri tuliokuwa nao sasa hivi tunatafuta mwisho uliokuwa mwema.
Ndio.
Hatutafuti mambo mabaya, tunatafuta mwisho uliokuwa mwema kesho kwa Mwenyezi Mungu ujue pa kujibia.
Mama, mimi nitafanya jitihada kubwa sana kumtafuta mchungaji au kumtafuta shehe mzuri ambaye kufanyia dua.
Ndio. Nashukuru mwanangu ukinisaidia kwa hilo. Nashukuru sana.
Kwa jinsi ninavyoona huo mkono, jinsi ninavyoona kwa kweli, maana yaani kuna kila sababu ya kufanya jitihada kumtafuta shehe.
Na nakushukuru sana mwanangu ukinisaidia. Yaani naomba sana msaidie mwanangu.
Sawa sawa.
Ila usishirikishe, asikushirikishe ile mwanangu akikwambia oh, mimi nakutumilia, ukinitumilia mimi nitashtuka tu kwa sababu utajua umetumwa na mwanangu, lakini kija mwenyewe kwa roho yako moja kwamba nakwenda kumsaidia yule bi mkubwa, njoo mimi niko radhi.
Sawa. Asante sana mama.
Karibu sana mwanangu. Ila mnaondoka na njaa mwanangu. Sijapika mkono wenyewe mnauona.
Hamna tatizo. Wewe ni mama, sisi lazima tukupe kitu ambacho wewe inabidi ukaende ukale.
Nitawashukuru wanangu. Nitawashukuru sana.
Sawa sawa.
Haya wanangu.
Shukrani.
Karibuni sana.